بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka 1442، katika darsa kitabu Akhlaqu Hamalat al-Quran للإمام محمد بن الحسين الآجري رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea باب أدب القراء عند تلاوتهم القرآن مما لا ينبغي لهم جهله. Tulifika قول المصنف رحمه الله تعالى، قال: وأحب للقارئ أن يأخذ نفسه بسجود القرآن كلما مر بسجدة سجد فيها. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: فسجدة التلاوة ليست بواجبة. كسجود سجود التلاوة zile sajida zilizo katika Qur'an sio wajibu, ni jambo ambalo lapendekezwa, bal hiya min almustahabbat, ni katika mambo yanayopendekezwa. Walakin ينبغي على قارئ القرآن أن يأخذ نفسه بالحزم فيجتهد بأن لا يفوت هذه السجدة المباركة. Lakini kinachompasa msomaji Qur'an ni achukue upande wa kujitilia nguvu katika kulifanya hili jambo, bimaana ajitahidi asipitwe na hii sajida mubaraka. Kila anapoiona pale anapoisoma awe atafanya nini? Atasujudu. Fayasjudu fi kulli mawdi'in yushra'u as-sujudu fihi 'inda al-qira'ati, kwa asujudu katika kila sehemu ambayo ni sunna imependekezwa kusujudu anaposoma ile Qur'an. Kila anapofika mahali pa kusujudu asujudu. Fa inna fi al-muhafadhati ala hadhihi as-sajda fadilatayn, katika kudumu kusujudu sujudu tilawa muna faida mbili na muna fadhila mbili. Alula ta'atu Allah ta'ala, ni kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, وامتثال سنة النبي صلى الله عليه وسلم، كذلك نكتكلز سنة يمتوم صلى الله عليه وسلم. فينال بذلك رضا الله تبارك وتعالى. Kwa kufanya hivyo atapata radhi za Allah tabaraka wa taala. Athania, fadhila ya pili, ighadhatu shaitan, kumtia hasira shetani, azidi kuwa na chuki. Wa irghamun lahu, kwa kila unapofanya hii ibada ni kumdhiki yule shetani na kumfanya azidi kukasirika shetani. Kama sayubayinuhu al-musannif rahimahullah ta'ala qariban, tabainisha hapa mbele inshallah.
Wali jambo shetani audhika nalo sana, na yatakikana lile jambo ukishajua la muudhi sana basi ndio ulifanye, sababu ni adui yako. Shetani ni adui yako, na uadui huu ameutangaza wazi, na Allah subhanahu wa ta'ala akatuonya, inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Lakini la kushangaza, huyu mwanadamu ambaye shetani ni adui yake, Allah subhanahu wa ta'ala asema afatattakhidhunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu bi'sa lidh-dhalimin badala. Madhalim watafuta badala ya ajabu sana, mbovu sana. Mtu adui yako ndio wamfanye kipenzi chako, na yeye ni adui yako, na wajua yeye ndiyo sababu ya kumtoa baba yetu Adam alayhi salam kutoka katika ya bani Adam la yaftinannakum ash-shaytan kama akhraja abawaykum min aljanna. Na Allah hili akatuonya. Lakini wengi katika watu hata uadui kama huu hawana habari nao, bali huenda wakafanya mambo kama ambaye yule adui yake ni rafiki yake, na hawezi kuwa na wewe rafiki yako hata siku moja. Kile anachokitaka yeye ni kukupoteza. Inma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir, aita jamaa zake ili wawe katika watu wa motoni, pamoja waingie motoni. Qala wa fil qur'ani 15 sajda وقيل 14 وقيل 11 سجدة. Katika Qur'ani ziko sehemu 15 hizi sajda za tilawa, na wengine katika wanaoviona wamekwenda kuwa ni 14, wengine wakasema ni 11 haswa. قال الشيخ عبد الرزاق اتفق العلماء على 10 سجدات. Kwa itifaki wanaoviona wamefikiana katika sajida 10 pekee yake. Hiyo ni kwa itifaki. واختلفوا في 5، wakakhtalifiana katika 5. والراجح أنها سجدات ثابتة. Na قول الراجح ni kuwa hizi tano ni sajida ambazo zimethubutu. والخمس التي وقع فيها خلاف وهي ثلاثة التي في المفصل، katika juzu amma zile ambazo wamekhtalifiana. وسجدة الصاد na صاد وخر راكعا وأناب. والسجدة الثانية في آخر سورة الحج. Hizi ndio zile tano kukhtalifiana, na ile ya mwisho katika suratu al-Hajj. Hizo tatu na sad nne na ya haji ya pili tano. وقد جمع الشيخ حافظ الحكمي رحمه الله سجدات التلاوة 15 بقوله. حافظ الحكمي amezikusanya katika beti hizi nne sujudu tilawa katika Qur'an. قال نسجد في 15 موضعا إن نقرأ القرآن نصا رفعا الأعراف رعد نحل الإسراء كذا. Hapa ametaja sura ngapi? Naam, sehemu nne. قال مريم مع سجدتي الحج خذا. Zishakuwa ngapi? 7. قال فرقان مع نمل وسجدة تلي صاد وفصلت وفي المفصل. Kwa Furqan kaongeza na naml, akasema na suratu as-sajda alif lam mim, kisha sad kuna fussilat, kisha wa fil mufassal. Kwa kule kuna suratu an-najm wan-najm idha hawa, mwisho kabisa kuna sujud. Kadhalika kuna sujud ngapi? Mbili katika juzu amma. Juzu amma kuna mbili, shakamilika sio? 15. نصا ثلاث سجدات قد أتت نجم والانشقاق واقرأ ثبتت. Mwisho kataja najm, hizi ni mufassala, al-inshiqaq na kadhalika iqra. Hizi sajida tatu katika al-mufassal. قال رحمه الله تعالى وأحب لمن كان يدرس وهو ماش في طريق فمرت به سجدة أن يستقبل القبلة ويومئ برأسه بالسجود، وهكذا إن كان راكبا فدرس فمرت به سجدة سجد يومئ نحو القبلة إذا أمكنه. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: فقراءة القرآن تجوز في كل حال. Kusoma Qur'an yajuzu katika hali yoyote ile, سواء كان المرء ماشيا أم راكبا أم مضطجعا, iwe mtu yotembea amepanda juu ya kipando au amelala amekaa, popote vile. Kama qala ta'ala alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Allah subhanahu wa ta'ala ametaja hapa katika kuwasifu ulul albab, wale wanaomtaja Allah wakiwa wamesimama na wakiwa wameketi na kadhalika wakiwa katika ubavu wao wamejilaza. Wa akmalul hayati an yaqra'ahu jalisan, na namna ambayo ni bora zaidi na kamilifu zaidi kuisoma Qur'ani ni uwe umekaa katika hali ya kukaa. Yajuzu kulala, yajuzu kuwa ametembea, yajuzu amesimama, lakini bora zaidi akiwa amekaa ametulia. Mustaqbilan للقبلة كما سيبينه المصنف رحمه الله، وما سواه جائز. Amekaa tena aelekee qibla ni bora zaidi, ingawa hali nyingine pia zote jaiz, yajuzu. Mtu yafaa kusoma Qur'an akiwa amelala, shika msaafu hivi amelala asoma, la bas, haina matatizo. Kadhalika yajuzu kusoma Qur'an mtu akiwa amesimama wima, jaiz. Akiwa yatembea, jaiz. Akiwa juu ya kipando, jaiz. Yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Qala قوله فمرت به سجدة أو أن يستقبل القبلة، قال أي إذا لم يتيسر له السجود بوضع الجبهة على الأرض, ikiwa hawezi kusujudu kwa kuweka bapa lake katika ardhi, mfano atembea njiani, fa innahu yumi'u bi ra'sihi ima'an, taishiria tu kwa kichwa chake kama yasujud, kwa kuishiria. Kama yumi'u fi sujudi nafilati fi safar, kama vile anavyoishiria katika sujud ya swala za sunna anavyoswali akiwa safarini juu ya kipando. قال وأحب إن كان جالسا أن يستقبل بوجهه القبلة إذا أمكنه ذلك. وأحب إن كان جالسا، pendelea akiwa amekaa, أن يستقبل بوجهه القبلة إذا أمكنه ذلك, aelekee kwa uso wake qibla ikiwa ataweza. قال الشيخ عبد الرزاق: فأفضل الجهات التي يستقبلها من يريد قراءة القرآن هي القبلة. Katika pande zote, pande ambayo ni bora zaidi kuielekea wakati mtu anapotaka kuisoma Qur'an ni kuelekea qibla. لأنها وجهة المصلين في صلاتهم وهي أكمل الوجهات في الدعاء والمناجاة لرب العالمين جل وعلا. Kwa sababu ndio sehemu wanapoelekea Waislamu katika swala yao, kadhalika ndio sehemu kamilifu zaidi kuelekea wakati wa dua na kuzungumza na Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unapomnongoneza Mola wako katika ibada yako ya swala, kuelekea qibla. Kadhalika katika dua yapendekezwa kuelekea qibla. Qala لقول النبي صلى الله عليه وسلم: خير المجالس ما استقبل به القبلة. سبق ذكر الحديث عند المصنف رحمه الله تعالى katika صفحة 129 tulitaja, tulitangulia. سبقت الإشارة إلى ضعفه، نكوي حديث ضعيف، ولكن معناه صحيح بلا ريب، لكن معناه صحيح بلا شك، معناه صحيح. فإن الأكمل والأتم في قراءة القرآن والذكر والدعاء أن يكون المرء مستقبلا للقبلة. Hali iliyokamilifu zaidi na iliyotimia zaidi katika Kusoma Qur'an na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kuomba dua ni awe mja ameelekea qibla. وصح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال إن لكل شيء سيدا وإن سيد المجالس قبالة القبلة. وهذا الحديث حسنه العلامة الألباني. Kila kitu kina bwana wake, yani kile kilicho bora kabisa. Na katika vikao, kikao kilichokuwa bora kabisa ni kile ambacho watu wameelekea wapi? Wameelekea qibla. قال رحمه الله: وأحب لمن تلا القرآن أن يقرأ بحزن ويبكي إن قدر، فإن لم يقدر تباكى. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى: قال العلامة ابن القيم رحمه الله في وصف البكاء الذي يكون عند قراءة القرآن. الإمام ابن القيم رحمه الله katika kueleza wasifu wa kile kilio kinachokuja kwa Muislamu anapoisoma Qur'an, wa huwa buka'u ishtiyaqin wa mahabbatin wa ijlalin musahibun lilkhawfi wal khashya, ni kilio cha shauku na mahaba na kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala kinachofungamana na hofu na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. انتهى كلامه رحمه الله كما في زاد المعاد. قال الشيخ عبد الرزاق: لأن البكاء تارة يكون عن محبة وفرح بالشيء والسرور العظيم به. Sababu kilio wakati mwingine huwa kwa mahaba na kufurahia kitu. Mshaona nafikiri mtu akafurahi mpaka akajiwa na nini? Na kilio. Maal asaf hili utaliona katika mambo mengine tu, pengine mambo ya kipuzi, labda mpira anshinda timu yake basi mpaka iwalie. Na wengine watu ajabu, furaha hiyo kumaanisha na furaha kweli kweli. Na huku katika kukisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, jambo kama hilo lisije katika moyo wake, sababu kitu kizuri ambacho chafurahisha moyo huenda kampelekea mtu mpaka akafanya nini? Akatoa machozi, machozi ya furaha, machozi ambayo yatoka kwa furaha anayoipata katika moyo wake. Wataratan yakunu albukau an haibatin wa khawfin, na wakati mwingine kilio huja kwa sababu ya haiba, kuogopa, hofu, kuwa na hofu na Allah subhanahu wa ta'ala, tukaogopa. وبين المصنف رحمه الله أن الأفضل أن يقرأ القرآن بحزن ويبكي. المصنف رحمه الله akabainisha hapa kuwa bora ni mtu anapoisoma Qur'an aisome Qur'an kwa huzn, na awe atalia katika kusoma Qur'an. Na siku zote Qur'an ikisomwa kwa huzn ina athari kubwa zaidi kuliko mtu akisoma tu kawaida. Ina qiraa ambayo ndani yake itakuwa kuna huzn huwa na athari kubwa zaidi. Na hili mtu yualiona, hata wewe utajiona kuwa unaposikiliza Qur'an wapenda zaidi kusikiliza Qur'an ambayo sauti itakuwa ya kuathiri ya Qur'an inayosomwa na huzn. Kuna hadithi ambayo ikuthubutu tutahitaji hapa. Fa in lam yumkinhu albuka'u tabaka, ikiwa hawezi kulia basi ajilize. وقد ورد في هذه المسألة حديث لكنه ضعيف لا يثبت. Katika masala kumekuja hadith lakini dhaif, haikuthubutu. وهو قوله صلى الله عليه وسلم: إن هذا القرآن نزل بحزن. حقيقة هي قرآن imeteremka kwa huzn, kwa huzuni. فإذا قرأتموه فابكوا, mkisoma hii Qur'ani basi lieni. فإن لم تبكوا فتباكوا, ikiwa hamwezi kulia basi jilizeni. Wataghannau bihi, musome Qur'ani kwa sauti nzuri, taghanni bilQur'an. Faman lam yataghanna bihi falaysa minna, ambaye hata isoma Qur'ani kwa sauti nzuri basi katika sisi. Akhrajahu Ibn Majah wa dha'afahu al-'allamah al-Albani Rahimahullahu ta'ala. نكتفي بهذا القدر. صلى الله ينفعنا ما علمنا ويزيدنا علما، وألا كلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.